Kuna mashindano. Halo? Halo? Ili uwe salama mbele za Bwana na mbele za Mungu, fanya kwa umakini. Amen. Mgeukia kushoto na kulia, mwambie fanya kwa umakini. Hiyo connection Mungu aliyokupa uiendee kwa umakini. Amen. Amen. Sio tunakupa fedha milioni 3 ili tununulie nguo za harusi kule kijijini, wewe unapiga maisha. Ukishikwa kupelekwa rumande, hiyo ni haki yako. Lakini sio hivyo tu, shetani na yeye huwa ili apate mtu anatafuta connection. Halo? Anajua wazi kabisa kwamba huyu binti jeuri yake yote anapenda wanaume weupe, warefu, wanene na wenye kitambi. Basi akitokea inakuwa connection yako. Akishatokea tu, wewe ni ulimi unatoka nje wenyewe. Sikia kwa upako. Yaani nasikia, nisikize, yoyote anayojichanganya kwenye connection yako, anayojichanganya unahakikisha unampiga mawe, sema amina. Unahakikisha anapigwa na kuangamia, sema amina. Inawezekana kuna saa inakuja saa ya kupokea uponyaji, lakini mshenzi shetani atainua watu kuharibu uponyaji ndani yako. Leo Bwana mshughulikie kwa jina la Yesu. Nasema ashughulikie kwa jina la Bwana. Kuna saa Mungu anainua connection ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, anainuka tu mshenzi, anaharibu connection yako, anapigwa kwa jina la Bwana. Leo anapigwa kwa jina la Yesu. Nisikilize, itambue connection ambayo Mungu amekupa. Amen. Wewe tu kuja katika hema la majibu, hiyo ni connection mojawapo. Amen. Maana katika favorite ya watu ambao watahudumiwa na malaika kila ibada, na wewe unakuwa miongoni mwao. Hasa vile ambavyo unakuwa umejiweka tayari, ndio malaika anakamata moyo wako, ndio malaika anakupa connection, ndio malaika anakupa kushinda, malaika anakutanisha na watu wakuu, malaika anakupeleka panapokufaa. Vile ulivyojiconnect, mimi natangaza malaika wa madhabahu hii ya hema la majibu asiyeshindwa na lolote akushindie, akupe neema, akupe kibali kwa jina la Bwana, na yeyote atakayeinuka mbele yako mbele. Malaika wa Bwana wa madhabahu hii, linda miguu ya kila mtu hapa. Malaika alinde miguu yako. Kumbe kuna watu wanaliwa na magari barabarani, kumbe malaika wa ulinzi anakuwa hayupo. Kuna watu wanaangukia kwenye ukimwi kwa sababu malaika wa ulinzi anakuwa nini? Hayupo. Kuna watu wanaangukia kwenye anasa kwa sababu malaika wa ulinzi anakuwa hayupo. Kuna watu wanakufa mapema kwa sababu malaika wa ulinzi anakuwa hayupo. Hapa anasema hivi, anasemaje? Anasema yeye Bwana atailinda miguu ya watakatifu. Natangaza hivi, mbingu iachilie malaika wa miguu yako na ulindwe na Bwana kwa jina la Yesu. Ulinzi kutoka mbinguni uwe juu yako. Ulinzi kutoka mbinguni uwe eneo la biashara yako. Ulinzi kutoka mbinguni uwe katika eneo la connection yako. Ulinzi kutoka mbinguni ukamate nyumba yako. Ulinzi kutoka mbinguni ukamate familia yako. Ulinzi kutoka mbinguni ukamate kazi yako. Nasema ulinzi, ulinzi, ulinzi kutoka mbinguni ukamate nyumba na uzao wako. Hivyo hivyo anayeshindana na wewe kwenye connection ambayo Bwana ameifanya, anashindana na Bwana. Acha apigwe kwa jina la Yesu. Acha apigwe kwa jina la Bwana. Alo, sema wapigwe. Inafika saa ya vita, wakati Mungu ametengeneza connection, ametengeneza kibali, ametengeneza nafasi, linainuka zoruba. Vaa silaha za Bwana, mwambie zoruba kwamba utapinduka, utapinduka. Iambie changamoto kwamba utapinduka, utapinduka. Iambie machungu yatapinduka, yatapinduka. Iambie roho ya madeni itapinduka, itapinduka. Iambie roho ya kansa itapinduka, itapinduka. Iambie roho ya presha itapinduka, itapinduka. Unapofanya hivyo, malaika anashuka, anaposhuka anapindua, anapindua. Pokea neema kwa jina la Yesu. Ukinena, Mungu wa madhabahu hii akuvushe mwenyewe. Utakapozungumza, yule malaika akuvushe mwenyewe. Pokea nguvu ya kuvuka tena. Haye masaka, ukashinde vita kwa jina la Yesu. Bwana kazi yake anapoona mtesi wako.
Anamponda kabisa. Halo? Bwana anapoona mtesi kwenye connection ya kukutana na waziri, anamponda mtesi. Bwana anapoona connection ya kuitwa eneo la biashara kubwa, anapoona mtesi anawaponda watesi. Kumbe hapa amesema watapondwa, maana yake ni kwamba anakuwa sio mmoja, wanakuwa zaidi ya mmoja. Mimi sijui wanaoshindana wewe ni wangapi, lakini nachokijua ni kwamba Bwana amesema atawaponda kabisa, atawaponda na Bwana kwa jina la Yesu. Wakikufuata eneo la biashara watapondwa na Bwana. Wakikufuata eneo la kazi watapondwa na Bwana. Wakikufuata kwenye familia yako watapondwa na Bwana. Wakikufuata kwenye uchumi wako watapondwa na Bwana. Kuja maongezeko yasiyo kawaida hapa, tunakwenda kutanuka sio kawaida hapa. Kila mwenye sikio atasikia, kila mwenye macho ataona, kila mwenye mdomo atasema. Haijalishi elimu yako ni ya aina gani, haijalishi umekuja hapa kwa miguu au kwa namna gani, mbele za Bwana sisi wote hapa ni sawa. Halo? Lakini nikiingia kwenye begi lako hapa nitaona kuna PhD, kuna masters, kuna doctor, kuna certificate, nitaona hapa. Lakini ukisha kuja hapa mbele za Bwana na wewe uko sawa, unahitaji Bwana atende kitu. Kila connection ambayo Mungu ameikusudia na shetani aliiona katika ulimwengu wa roho, akainua vita kuipinga. Ninaamuru huo upinzani nimeuondoa, pokea connection yako. Nasema pokea connection yako. Lile ambalo Bwana amekusudia, mimi sijui ni gari, sijui ni ndoa, sijui ni connection ya waziri, sijui ya kwenda bungeni, sijui ya kuwa mwalimu, sijui ya kuwa rais, sijui ya kuwa naibu waziri, sijui. Nachokijua kwamba yoyote anayeshindanisha na ile tunu ambayo Bwana ameikusudia, saa imefika, anapigwa kwa jina la Yesu. Anapigwa kwa jina la Yesu. Aachie connection yako. Kuna wengine hapa watakutana na mawaziri wa elimu. Pokea hiyo connection. Sema mimi nzito, pokea hiyo connection. Eneo lako la kazi, Bwana akuletee mtu atakayekuvusha kwa jina la Yesu. Nyumbani kwako unafungua malango yale yawe wazi. Wageni watakaokuja wasiwe walana, waje kama malaika waliotumwa kwa Ibrahimu kuleta Isaka. Ikiwa connection ni waziri, pokea. Mkuu wa mkoa, pokea. Mkuu wa wilaya, pokea. Naibu waziri, pokea. Ikiwa ni rais, pokea. Ikiwa ni milionea yote, pokea connection. Ikiwa milionea yote, pokea hiyo connection. Receive it now through the blood of Jesus Christ. Fuata hapa, kuna jambo langu umeniandalia na shetani ameliona, lakini leo hii ninatangaza, achia haki yangu, achia haki yangu, achia haki yangu. Leo naipokea connection, leo naipokea connection, leo naipokea connection kwa damu ya Yesu.